Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na mrembo Hamisa Mobetto. Mimi leo bwana niko huku kwake huku. Nimeamua bwana niwapitishe huku kidogo tuangalie vitu gani ambavyo Hamisa kaweza kuvifanya. Hamisa kaweza kuviposti na kuvifanya. So hapa Hamisa Mobetto bado anaendelea kuonesha mitindo yake, nguo, mavazi. Tunafahamu yeye ni mwanamitindo, mwana mavazi. So hapa Hamisa Mobetto bwana alikuwa akionyesha hilo vazi fulani hivi amazing kweli kweli. Watu wanasema kwamba moja kati ya biashara Hamisa Mobetto zimemtoa ni nguo. Mpaka sasa hivi unamuona yuko kwenye peak. Mwanamke wa pili kwa kuwa na followers wengi kweli kweli mjini. Wa kwanza akiwa ni Hamisa Mobetto. Alikuwepo pia na Shilole by the way. Wacha niangalie hapa. Shilole. Atakuwa na wangapi mpaka sasa hivi? Wacha nimwangalie hapa huyu mwanadada. Shilole ana milioni 10.5. Shilole ana milioni 10.5 ambapo Hamisa Mobetto ana milioni 11, Wema Sepetu milioni 11 point. Kwa hivyo ni kikweli mwanadada ambaye yuko vizuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kitambaa mshono taharabu awe. Anasema wewe uogopi eti kitambaa mshono taharabu. Taharabu ndo nini? Huyu akaja akasema jamani mimi naogopa. Huyu akaja akasema we kumnunia Hamisa uogopi? Kwamba bwana unaanzaje kumnunia mwanadada Hamisa Mobetto mrembo ambaye kiukweli ni anafanya vizuri, pesa ipo, tajiri kabisa. Kwa hiyo akaja akasema kwamba vibe killer, you are killing the haters vibes. Kwamba bwana Hamisa Mobetto ni kama ni vibe killer. Wanamuita vibe killer. Kwamba bwana anaua ile vibe ya maheta. Anaua vibe ya maheta. Wasompenda kazi wanayo, wasompende imekula kwao. Ukisikiaga ile kwamba wasokupenda kazi wanayo, wasokupenda imekula kwao. Basi ndio mwanadada Hamisa Mobetto sema wasompenda imekula kwao. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba asante sana bosi tajiri Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba too beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema period. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa we love you so much. Huyu akaja akasema you people are not serious. Since yesterday you aren't picking your calls or you are scammers. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba wa Mungu huwazi, kwamba wa Mungu huwazi bibi we. Wa Mungu huwazi bibi we. Huyu akaja akasema kwamba hivi mpaka sasa kuna msichana ambaye maarufu anamfikia Hamisa Mobetto kivyovyote. Wapo by the way. Wapo ambao kama sio kumfikia kulingana, kama sio kulingana kumzidi. Wapo, lakini kila mmoja anapambana na hali yake. Munira akaja akaweka emoji ya love. Raudhia akaja akasema I love you. Anajiita Isplay akaja akasema you are so beautiful Hamisa Mobetto. Anajiita Miss Dhia akaweka emoji ya love. Pendeza Lucas akaweka emoji ya love. Suzy Madangote, Suzy Modong, okay, anasema ni Suzy Mondi Dangote akaweka emoji ya love. Eddie Kaudio akaja akaweka emoji ya love na mabusu kama yote. Mwingine akaja akasema mashallah, huyu akaja akasema ndo mnaenda zeka hivyo. Manake anamwambia Hamisa Mobetto kwamba bwana ndo mnaenda kuzeeka hivyo. Kwa sasa kwamba I love you more my dear. Mashallah Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto mtoto mzuri, beautiful girl, pendeza sana, mrembo na kupenda bure. Sema maua ya vitambaa vyako bwana ni mazuri sana Hamisa Mobetto, mrembo, unaumiza mioyo ya watu, inawaka moto. Sasa kwamba you are too beautiful. Huyu akaja akasema Hamisa anaitaka, nipo Kenya, anaipataje? Yakasema kwamba how much? Yakasema kwamba mshono mzuri Hamisa Mobetto mrembo please.
Mposti Rick Ross kwa Insta story umpe pole, alikuwa karibu apate ajali ya ndege. Huyu akaja akasema jamani, kwani ni lazima kujitikisa namna hiyo? By the way, Hamisa alivyokuwa akitembea kidogo unamwona kama anatikisa fulani hivi. Huyu akaja akasema kwamba mpeni muda kwamba mpeni muda mtaniambia. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Hamisa we ni mrembo sana. Huyu akaja akasema one and only, unajua mpaka unajua tena, yani umependeza swa. Huyu akaja akasema damn, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema my love, nasuka namba si unayo? Anasema kwamba nitaweka bondi simu sasa. Huyu akaja akasema kwamba mpaka Kenya shilingi ngapi? Akaja akasema Hamisa wewe ni mzuri sana. Kasa kwamba Hamisa una vitambaa vizuri sana. Akaja akasema pia kwamba you have ana maana gani huyu? Ameandika Kiingereza ambacho do. Kasa kwamba mashallah. Na yeye mwingine pia akaja akasema kwamba binti mzuri mzuri. Yeye akaja akasema wewe ni mzuri sana, ni mzuri mno. Yeye akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto mashallah, nakupendaga sana mdogo wangu. Yeye akaja akasema Queen of TZ. Yeye akaja akasema kwa mambo ya wakubwa. Yeye akasema kwamba bi mzuri sana wewe. Yeye akaja akasema you're so cute. Na huyu akaja akasema pia kwamba wakubwa tu, okay. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto wewe ni mzuri sana, Hamisa wa kwetu. Huyu akaja akasema beautiful design. Kwa sasa kwamba ni fate IG ni kuunganisha na mabwana wa kizungu. Huyu akaja akasema shingapi hilo Mobetto, nimelipenda kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba Hamisa nimekunyoshea mikono haswa.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.